القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
Qur'ani imewagawanya watu makundi matatu. Suratul Waqi'a imewagawanya watu makundi matatu, kisha sura nyingine zimezungumza yale makundi. Na ajabu, katika kila kundi kuna watakaoingia, wana amali zao na wana starehe zao kule peponi. Na nafikiri wengi wetu hapa tumehifadhi Suratul Waqi'a. Nataka tuyasome haya makundi yaliyomo katika Suratul Waqi'a, na haya makundi ndiyo yatakayoturejesha katika hizi aya ambazo tuko nazo. Mwenyezi Mungu atuambia bismillahir rahmanir rahim. Kundi la kwanza, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul kundi la kwanza hilo. Kundi la pili, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, kundi la pili. Kundi la tatu, wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun. Haya ni makundi matatu. Tuanze na ashabu al-yamin, ambapo ashabu al-yamin ndio ashabu al-maimana, ndio watu wa kuliani. Hawa ashabu, tuanze na as-sabiqun as-sabiqun kwa ile mpangilio wa suratul Waqi'a. As-sabiqun as-sabiqun ni watu ambao wametangulia katika amali za kheri. Zisome starehe zao. Wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun fi jannatin na'im, si ndio? Thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Nini maana yake thullatun min al-awwalin? Waliotangulia zamani kuanzia Mtume Muhammad kia Nabii Ibrahim, kutaingia thulla, kutaingia watu wengi min al-awwalin. Ama sisi tulioko baadaye, wa qalilun min al-akhirin. Si rahisi kuwa katika daraja as-sabiqun as-sabiqun. Kwa hiyo as-sabiqun as-sabiqun ni thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin. Starehe zao Mwenyezi Mungu asema ala sururin mawdhuna muttakiina alaiha mutaqabilin yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in la yusaddauna anha wala yunzifun wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun 'ain كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا. Wale as-sabiquna as-sabiquna, haya ndio malipo yao. Na mimi sitaki kuzifasiri kwa sababu tukizifasiri hizi aya tutatoka kwenye maudhui yetu. Hizi starehe zilizoko hapa leo wazijua tafsiri zake ni kilele cha starehe, kilele haina daraja. Wewe angalia hilo moja tu, la yasmauna fiha laghwan wala ta'thima. Wakiingia peponi hakuna maneno ya upuuzi, maneno yao watakaoyasikia illa qilan salaman, watakuwa wakiambiwa jamaa, amani tu humu bwana, hakuna shida. Hawa ni as-sabiqun. Ashabul yamini ambao ndio hao ashabul maimana wamekuja mbele katika suratul Waqi'a. Tuzisome aya zao. Wa ashabul yamini ma ashabul yamin fi sidrin, starehe zao na starehe za hao ashabul yamin. Leo wazigua tafsiri utazikuta ziko chini ya starehe za as-sabiqun as-sabiqun. Na sisi tumuomba Mwenyezi Mungu hata kama ni ashabul yamini tuwe, si ndio?
Almuhimu tupate hizi starehe, hata kama itakuwa kidogo ziko chini. Kama asabiquna hatufiki ustadhi, sawa, aliyamini pia tuweko inshallah. Wa ashabu lyamini ma ashabu lyamin, si ndio? Mbele Mwenyezi Mungu asemaje? Fi sidrin makhlud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furushin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban atraban li ashabil yamin. Hizi ni starehe za wale ashabul yamin. Naam. Lakini hawa ashabul yamin Mwenyezi Mungu asema thullatun min alawwalin wa thullatun, wale wa mwanzo wengi na wa mwisho pia itakuwa ni wengi. Allahumma ja'alna minhum. Kisha kundi la tatu, wa ashabu shimali, Mwenyezi Mungu asitupeleke huko. Wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumin wa hamim wa dhillin la baridin wala karim. Hizo ndio adhabu zao, wala hazikuzungumzwa nyingi. Fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Hizi zatosha hizi. Sasa ukishakuelewa haya makundi utajiuliza swali, mimi nikitaka kuwa katika as-sabiqun as-sabiqun nifanyeje? Nikitaka kuwa katika hao ashabul yamin nifanyeje? Na ikiwa sitaki kuwa katika hao ashabu shimal nifanyeje? Rudi katika Qur'ani. Ukitaka kuwa katika as-sabiqun as-sabiqun, nenda katika suratul mu'minuna kuanzia aya ya 57 mpaka aya 61. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun walladhina hum biayati rabbihim yu'minun walladhina hum birabbihim la yushrikun walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati hum laha sabiqun. Ukitaka katika sabiquna sabiquna yafanya haya. Ukitaka kuwa katika ashabul maimana, au ukitaka kuwa katika ashabul yamin, wale ambao ni thullatun min alawwalin wa thullatun min alakhirin, ni amali gani ukizifanya utakuweko? Fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu watawasaw bis-sabri watawasaw bil marhama ulaika, hao ashabul maimana. Nani watakuwa katika ashabu shimali katika sisi? Nani wataka kuwa katika ashabu shimali? Au kwa lugha nyingine, nani watakuwa katika ashabu mash'ama, watu wa kushotoni? Ikiwa hutaki kuwa katika ashabu mash'ama, zisome hizi aya katika suratul Waqi'a. Mwenyezi Mungu asema innahum kanu qabla dhalika mutarafin, epuka hilo. Wa kanu yusirruna ala alhinthi alazim, liepuke. Wa kanu yaquluna idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun, liepuke. Ukiepuka mambo haya na mengine ambayo yako huko mbele, wewe utakuwa umekimbia kuwa katika ashabul mash'ama. Ama ukiyashika hayo mambo, wewe utakuwa katika ashabul mash'ama. Nafikiri tumeelewa haya makundi kama yalivyokuja kwenye Qur'an. Sasa hapa huja swali. Kuna aya tuisoma katika suratu Al-Mudaththir, kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashab al-yamin fi jannatin yatasaalun 'anil mujrimin ma salakakum fi saqar. Wale ashabu al-yamin wakiingia peponi watakuwa wakiwauliza wale walioko motoni ambao ni ashabu shimal, watakuwa wakiwauliza ma salakakum fi saqar, ni kipi kilichowapeleka motoni? Swali litakuja, kwani hawa ashabu yamin hawajui walichokifanya watu wa ashabu shimal? Mbona amewauliza ma salakakum fi saqar? Wanaokusudiwa pale Ni wale watoto wadogo wadogo waliokufa kabla ya kubalighi. Ile kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashab al-yamin fi jannatin yatasaalun. Ashab al-yamin wanaozungumziwa pale, wale watoto wadogo wadogo waliokufa kabla albulughi, waliokufa baada ya kuzaliwa, wakifa siku ya kiyama hawatakuwa katika daraja as-sabiqun as-sabiqun, watakuwa katika daraja gani? Ashabul yamin. Wao kwa sababu hawakuishi wawaone makafiri wafanya nini, wao ndio watakaouliza makafiri, ma salakakum fi saqar, mbona nyinyi mko motoni? Wale watawaambia lam naku minal musallin. Amma ashabul yamini, wale wengine watu wazima ambao ni hawa tuliowasoma kina faku rakaba, hawa hawatowauliza kwa sababu wao wajua wale wameingia motoni kwa kuwa walikuwa hawaswali.